Yes sir. Wow.
庄主，
Hatimaye tena sauti ya Faru DJ hii hapa kutoka GC Production, jumba la burudani, na sasa tuko na episode bomba kabisa, episode ya 4 baada ya kutamba sana na episode ya 3.
桃花，
Hii hapa ni episode ya 4 ya mzigo bomba sana hapa. Kumbuka picha na kwenda kwa jina la Secret Death.
你和我见
Katika episode ya 4 sasa tunahitaji kupata muktadha kidogo, naomba tuanzie hapa ili kupata muunganiko wa kitu fulani zaidi.
你之前答应
爱的
了他的刺激，
Basi hapa tunafunuliwa kuna bwana mdogo mmoja ambaye inaonekana alikuwa na shida kidogo na huyu mtu ambaye yuko chini ya kakake.
父亲
Anajaribu kumwambia atafanya kila namna kuhakikisha anaweza kumtoa salama katika ile eneo.
那你
Huyu bwana mdogo ndio ule chalia aliyekuwa anachungulia pale katika episodi ya 3. Kumwahidi binti ataweza kumtoa salama zaidi. Sasa Chalie anarejea huko katika chumba chake,
怎么？
做什么？
anakuta na mgeni.
当然是
Anamwambia nini umefuata majira usiku? Ile ngongongo ni nani wewe? Anasema kuna story ambayo nataka nikuhadisie. Anasema hata hivyo niko makini kusikiliza kile ambacho anasema.
夫人
青楼里
Basi binti alianza kusimulia story.
说
Anasema kuna mtu ambaye alimwahidi ataweza kumtengenezea nafasi ya kuweza kutoka, na mtu huyo alikuwa ni shujaa.
的生活，
像什么弱
Chalia akamtoa nini anamaanisha?
就要看，
Anamwambia mimi sio shujaa kiasi hicho.
我可是会伤心。
Anasema basi naomba usije ukanigeuka, kuna kitu nataka nikwambie. Anasema ile siku usiku mtaalamu Yusuf alikuja kwangu na baada ya hapo alihitaji kutoka. Alisema anahitaji kufika katika bamboo tree.
就是皇
Anasema ina maana nataka niamini yeye ndio muuaji.
我可
Anasema siwezi kujua Yunsu target yake ilikuwa wapi, lakini pia alionekana anaelekea huko.
找了一
来
Basi Charlie alikuwa anamsikilizia tu. Anasema basi mapigo yangu ya moyo kwenda kasi ni kawaida. He, bwana mdogo huyu hapa.
希望早日查到凶手。
Anasema basi mnaweza mkapambana kutafuta muuaji.
好长
Charlie alishangaa sana kile ambacho anafanya bwana mdogo wake.
没，
Lakini sasa hapa alihitaji kumpatia dondoo tu za kile ambacho amekipata katika uchunguzi wake.
他是哎，红袖招
Oh, mambo hayo.
个坠子的人
Basi tuzidi kusonga tu.
他们是去
Asa baada ya kusanya kila kitu, kuna kitu ambacho nimefanikiwa kukipata. Lakini sasa upande wa pili mtaalamu alikuwa anavua majira usiku. Hata pamoja na kwamba Shiao ameweza kupoteza maisha, siwezi kusema juu ya mafanikio ya kile ambacho nilikuwa nakiwaza.
中的是
Hii ni sehemu ambayo inavutia sana. Mtu huyo anacheka sana, hatujui kwa nini ana furaha ili hali ni wakati wa majonzi. Lakini pia upande wa pili kuna binti mwingine anaonekana anatupwa katika eneo la maji. Kizaazaa mtu wangu, wewe tulia, tunaunganisha popo. Basi tunaambia majira usiku siku ile, kumbe Charlie aliweza kuona
以往。
竹林
anatupa sasa naye nini ambacho alikiona. Anasema nimfuatilia mtu ule mpaka katika eneo la bamboo tree. Lakini katika kufika katika miti ile aliweza kunipotea. Ndo ghafla mwamba alimwona binti anambamba majira usiku.
头
Anasema sasa nini kilitokea kwa wakati ule?
方未来，
Anasema nilikuwa sina cha kuweza kufanya zaidi zaidi tu ya kujiuliza juu ya concert Yusun ni nini ambacho anafanya.
王妃争，我原本是想考，
Basi Charlie alidandia mwanzi mmoja mti, lakini ghafla aliweza kuporomoka. Hapa ndo mwamba akavungaga mvungo ya kwamba amelewa. Kumbe mwamba usiku huu alikuwa anamfuatilia mzee mzima Yunsun.
现在才考，恰如此时，
Anasema anafikiria anakumbuka vitu vingi, lakini sasa twende sehemu moja hivi inaitwa Blossom Paso. Huko ndo binti ambako alikataga moto. Charlie kuna kumbukumbu ya nyuma kidogo nasumbua sana katika akili yake.
别着急，
Basi walifika ile eneo. Huko alikuta mtaalamu Enuchi ambaye kwa sasa anamiliki ile eneo akiwa na rembo takribani 6. Wote hao wanajiandaa, lakini hapa anatakiwa patikane mmoja tu wa kuweza kukutana na mtaalamu yule mwenye manywele meupe au.
此长生不老，所以
Anasema basi kama mtu atakuwa na bahati ya kuishi anaweza kuishi, lakini kama jaribio litaenda vibaya huwa anapoteza.
好啊，是同流
Hao wote wanapelekwa kwa mkali Yunsu. Basi baadaye aliweza kutoka mtoto wa Yunsu.
人家再怎么
Anasema young master, anasema bado babako anaonekana na nguvu sana.
好当
Anasema kwa maisha ya baadaye sijajua nini ambacho nafikiria, lakini kwa sasa katika maneno yako nafikiria kuna kitu kinaweza katokea tena.
个字花发
Basi tusubiri hiyo siku ya kitu ambacho kinaweza katokea.
家
少庄主。
Anasema basi mimi nitakuwa upande tu wa young master, kwa sababu kazi yangu ni kuwa kama kijakazi, kwa hiyo nitasimama strong upande wa mtu ambaye atanipa nafasi. Hiyo hapo ilikuwa ni katika episodi safi ya 4. Sasa usigose kidude, tukutane katika episodi ya 5 tu, tuzidi kuenjoy utamu bomba sana.
哥。
Kizibo bamba msaidi. Hii hapa ilikuwa inatokea kitengo pale. 4DJ ndo nilikuwa nazidi kusababisha tala bintibu kwa zidi kuongozana na sisi tu. Lete chao kamsamida. Wow.
你怎么才回？
大人，眼下这么看，阴阳
Okay, hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi, tutazidi kutilika na burudani bomba zaidi.
现在是
Hii inakwenda kwa jina SECRETE DEATH, ikiwa katika episode ya 5 tu, lakini pia leo tuko live kabisa kwenye platform ya YouTube.
杀秀要
Kwa hiyo tunaonesha namna gani hizi mambo ambavyo tunazichapa kibabe zaidi.
扒了开
Hii hapa inakwenda kwa jina SECRETE DEATH ikiwa katika episode ya 5, na sasa hebu tuende live uone namna ambavyo picha zinapangiliwa kibabe zaidi.
少庄
Hebu tuanze katika hatua ya 5 hapa.
我有兴趣，当然。
Okay, wow, yes sir. Tunaunganisha katika episodi safi ya 5. Basi ilikuwa ni kipindi ambapo wataalamu walishuhudia mazungumzo ya watu wawili ambao kwa sasa wanatilia mashaka pia.
眼下阴阳又想要，可是
Anasema kwa wakati huu inaonekana Yungas ana lengo la kumreplace babake.
杀人
Anasema sijajua kwa nini muuaji amekuwa akiacha ujumbe pindi ambapo anafanya majanga mnami.
邪罪
Anasema na maana Yunsu ndio mtu ambaye anaweza akawa the next target. Anasema wewe nenda utafute ushahidi wa kile ambacho unakiamini. Basi alimshambulia bwana mkubwa hapa.
庄主的话，
Anamwambia nini ambacho anamfanyia Young Master? Huoni hata aibu. Anasema unajua nini ambacho mnahitaji kuona. Basi aliweza kuvua vazilo, lakini pia kuna alama za mikwaruzo ambazo zilionekana mwilini
对吗？
拿了一些
mwa mtu huyu. Lakini sasa upande wa pili, binti ambaye anatokea kitengo cha pharmacy cha matibabu alileta dawa katika ile eneo.
有的药铺。
Anasema watu wengi na wanawake wengi wamekuwa wakitafuta nafasi ya kuweza kutoka katika ile eneo la Blossom, lakini mambo yamekuwa magumu sana.
我们想
Sasa sijajua na wewe kama ipo siku utafanikiwa juu ya kile ambacho unakiamini, kama kinaweza kukupa nafasi ya kufika pale ambapo unataka.
是在
Anasema katika Peach Blossom sio rahisi kama unavyofikiria.
华山
Sasa upande wa pili, mtaalamu anahitaji kuingia kuona mwili. Anasema Young Master amezuia. Anasema kwa amri naweza nikauona tu, basi nitaangalia pasipo kuugusa. Anasema hakika kumbukumbu yetu, kifo ndo kilikuwa kitu ambacho kingeweza kututenganisha. Sasa mkale anakumbuka tu siku chache nyuma alipokutana na binti, binti alikuwa anatabasamu sana. Anasema kwa nini umeondoka kwa namna hiyo?
不，桃花山
Anasema katika ile eneo sisi tumekuwa kama tumefungiwa katika viota.
兵的地
Anasema usijaribu kuongea kitu cha namna hiyo, kwa sababu kwa wakati huu itakiwa itafute namna ya kuzuia bakuli lako. Basi nitakuonesha kile ambacho nataka. Kuna dawa moja maalum ambayo ilikuwa ni kama ungaunga poda, alimpulizia binti, na hapo mambo yalibadilika kidogo.
哎，你说的药物
Anasema hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini pia niliweza kupata bahati ya kichupa tu ambacho alikitumia mkali Yongson.
适合涣散，要这么但没有难过。
Anasema labda kuna kitu hakiko sawa. Sasa upande wa pili kuna Chali, huyu bwana mdogo ni yule mdogo wake na huyu mwamba. Mwamba alimleta katika eneo hili. Anasema ni wapi ambapo nipo? Anasema upo sehemu sahihi, na kwa sasa nafikiria uko katika sehemu sahihi.
我知
Huyu Chali na kaka yake walipitia mateso sana kutoka kwa babao.
父亲没他必
Anasema baba ashatuadhibu sana, lakini ungetafuta upande ambao unaamini utakuwa sahihi.
父亲吧，哥，
Anasema mna upande tofauti na wako kaka.
桃花劫吗？
Anasema kwani binti alipotea kwa sababu ya kitu gani? Anasema hiyo baadhi ya watu ambao wamekufa, weachana nayo.
说上则赛。
Sasa upande wa pili, binti baada ya kufanyiwa mambo mengi, huyu kijakazi ambaye anatokea katika kitengo cha madawa anasema najua kakaangu atazidi kukunyanyasa, tafuta njia ya kuweza kutoka katika ile eneo. Lakini binti alikuwa anatafakari sana. Sasa mtaalamu aliamua kuingia kwenye hicho chumba ambacho anasema ni chumba cha matibabu, lakini kuna kicheche alikuwa anachungulia.
燕山给燕
Na baada ya kutoka mkali alikutana na mzee mzima Enuchi.
做个顺
Anasema kuna favor moja nataka unisaidie, sio juu ya kile ambacho kimetokea, lakini kuna mtu mmoja ambaye namuhisi.
下的人出了一抛弃红袖
Anasema Angshu, huyu ndo mtu pekee ambaye hajawahi kumpenda binti. Anasema lazima atakuwa ni muuaji, lakini kwa nini mtu huyo ambaye kwa sasa anaonekana ameweza kuhusika katika mauaji? Anasema Angshu ndo mtu pekee ambaye hakuwahi kumpenda binti. Kweli binti alimkumbatiaga akaacha kile kidubwana kwenye nywele zake.
Lakini pia hapa tunapata habari kutoka kwa mzee ya kwamba nini ambacho kilikuwa kinasemekana ya kwamba watu walikuwa na beef zaidi. Anasema nimekusubiri sana na ni muda ambao tunatakiwa tutoke.
春居，
Anasema siwezi kutoka kwa sababu tayari nimeweza kupata ofa kutoka kwa mtawala.
我怕你
Anasema kwa nini unataka kuvunja ahadi? Unasahau kile ambacho tulikubaliana.
和大哥气势。
Anasema usiwe na wasiwasi, kila jambo litaenda kadri tulivyokubaliana. Anasema hiyo sio biashara ambayo tuliongea.
是
Kumbe binti alikosana na yule binti, na huyo kijakazi ndio mtu ambaye alikuwa anamleteaga taarifa mzee mzima Enuchi.
无关。那他呀，
Anasema basi kuna kitu pia kabla hujaondoka nataka nikujuze tu.
以不，
Anasema basi majibu ya kile ambacho unakitaka kukisikia kutoka kwenye masikio yako.
你就是
Wewe mwenyewe pia uko suspected na wewe ndugu yako ambaye nafikiri uko na muunganiko naye.
你是
Anasema yuko upande gani?
今天
Anasema mimi sijajua upande ambao nipo, lakini inaweza nikachagua sehemu ambayo ni sahihi zaidi.
你在进庄后面
Anasema pindi ambapo umeingia hapa kuna kitu ambacho ni kama mkia, yaani kuna mtu ambaye hakuamini ni huyo ndugu yako huyo. Basi mwamba alitoka pale. Sasa mzee mzima upande wa pili anamfuata binti ambaye anadili na matibabu.
有几个疑之一，来桃花山庄，
Anasema Yanshin ni lini alifika hapa?
来，身上有。
Anasema ni zaidi ya mwezi, na alifika hapa kwa lengo la kupatiwa matibabu.
他
Sijui kama kuna biashara nyingine. Anasema ni ugonjwa aina gani? Anasema kwa nini usingemuuliza? Anasema yule yuko suspected, lakini sio huyo tu, hata wewe pia uko suspected.
嫌疑
Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika mzigo bomba sana hapa? Kumbuka picha inakwenda kwa jina Secret Daisy. Ni sound ya Faru DJ kutoka ZC Production, jumba la burudani, kama kawa kama madawa kama kawaizo. Sasa tumeenjoy kidogo, hivi ndo namna mambo ambavyo yanakaga.
要取
Tukutane katika episodi ya 6 tu kwenda kuenjoy burudani bomba zaidi.
杀人
Lese chao kamsamida.
的威要死，你是等查出真凶之后，再给他。
Wow.